Mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha Nipo Kazini. Leo katika kipindi chetu hichi leo tumekuja kutembelea wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanajihusisha na swala la ufundi cherehani. Utakuwa nami mtangazaji wako Fortunata Swai. Fatana nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kama awali nilivyokutaarifu, leo tuko Mbagala-Kizuiani kwa washonaji, kwa wajasiriamali wanaojihusisha na ufundi wa kushona nguo za mitindo aina mbalimbali. Leo tuko na wajasiriamali ambao ndo hawa hapa, ambao wako watatu. Watapata kutujuza vitu wanavyovifanya na wanakabiliana vipi na changamoto gani wanazopitia na faida wanazozipata. Tutaanza na fundi hapa ambaye ananyosha nguo. Hii inavyoonekana ni koti la suti. Atatuelezea jinsi anavyoanza mpaka anavyofikia hatua hii, mpaka kufikia hatua ya kunyosha. Ataanza na kujitambulisha majina yake. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Yusufu Muhammad Kabundula, ni fundi wa kushona nguo aina zote ikiwemo suti kama hii hapa nanyoosha. Na kama ilivyokuwa ni kwamba jinsi ambavyo ya uanzaji wa suti, naanza katika mazingira kwamba ya kumpima mteja, unachukua vipimo vyake kiusahihi na hatimaye kuweka kitambaa chako na kukipima kama kinatosha kutosha suti na mahitaji ya mteja, na hatimaye unakata na kushona, na mwisho wake kufikia hatua kama hii ya kunyoosha kupatikana suti kama hii. Kwa hiyo hatua za mwanzo za awali ni kumpima mteja, kuhakikisha kwamba ni kipi ambacho anachokihitaji, na hatimaye kukubaliana naye na kutumia kitambaa alichokileta kama kinatosha na kushona nguo, na mwisho wake ni kuishia kama hivi unavyoiona suti. Nimeshona hii ni suti ya kijana ambaye anajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe. Nijifunza mwaka 86 mpaka mwaka 88 nikawa nimehitimu, na kuanzia 88 mpaka sasa hivi naendelea nikiwa na kazi hii ya kushona. Kwa hiyo takriban hapo karibu miaka 20 na kitu.
Katika hii kazi kuna changamoto gani unazokutana nazo?
Changamoto kwa kweli zipo nyingi. Kwanza kulingana na maslahi, kwa maana ya kwamba unapokubaliana na mteja basi anafikia hatua kulingana kwamba kazi unavyoiona nzito na yeye mwenyewe anafikia kutaka kupunguziwa. Kwa hiyo mnapokabiliana kukubaliana, matokeo yake unajikuta kwamba wakati mwingine unafanya kazi kwa ajili ya kumkaribisha mteja, ila wakati mwingine unafanya kazi kuna wateja na mbalimbali, unapata maslahi. Changamoto zingine ni kwamba unaweza ukajikuta umeme ukakatika na nguo inatakiwa haraka na ukashindwa kwa namna gani ya kufanya. Kwa mteja akaja juu na hatimaye akakasirika, na mwisho wake anaweza akajikuta akakutishia kuondoka, ufanyaje, na wewe unaweza ukampoteza wakati wote. Kwa hiyo hizi ndio changamoto. Lakini inapokuwa nyenzo za ufanyaji kazi zinaenda vizuri, basi changamoto kama hizo tunazikabili. Isipokuwa unapozidiwa na kazi, basi inabidi uwe na lugha nzuri ya kuongea na mteja ili aridhike na umfanyie kazi yake. Lakini inapotokezea changamoto kama nyenzo za kazi imekwama, mteja anakuja juu na kukasirika.
Faida gani ambazo mnazipata kupitia kazi hii? Maana kwako wewe miaka 20 na upo katika fani hii, inaonekana kuna faida ambazo unazipata, ndio maana bado hujaweza kutoka katika fani yako.
Faida ya kazi ni nyingi sana. Kwanza mahusiano baina ya wewe na watu. Kila siku unakuwa na marafiki wapya wale unawafanyia kazi. Pia ndo kazi ambayo nimeanzia maisha na watoto watatu na watoto wanne na mke na makazi yangu ninayo ya kuishi kwa kazi hii, na mpaka sasa hivi naendelea nikiwa na vijana kama hao nawaona, na mpaka sasa hivi naendelea kazi. Kwa hiyo faida ni nyingi. Kiopo kubwa kabisa ni mahusiano baina ya watu, na pia na ujuzi unazidi kukua, na nina wanafunzi pia, na hatimaye ni kwamba pesa kuniendeshea maisha ndio hii ambayo nategemea katika kazi hii. Kwa hiyo faida ninazipata ni nyingi.
Ndugu mtazamaji, bado tuko katika kampuni yao hapa. Tunaenda kuongea na fundi mwingine ambaye atatuelezea mitindo ambayo wanaishona katika kampuni yao. Kaka, karibu.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Paulo Unami, ni fundi. Kama alivyotangulia kusema fundi wangu hapa kwamba hapa tunashona nguo mbalimbali ikiwemo kanzu, nguo fashion zote za kike, tunashona nguo za kiume, suti, kaunda suit, nguo za shule, nguo za sherehe, kwa mfano zile ambazo zinazovaliwa kwenye masuala ya Send off, yale mashati ambayo kama ya Kinigeria kwa ajili ya kuchanganya vitambaa, zote hizo tunashona.
Kwa hiyo hapa wewe kwako ni hapo umeajiriwa au ni unapofanyia kazi kwako kwa muda mrefu?
Hapa nipo kwa muda mrefu tokea mwaka 2009 na nipo chini ya mwalimu wangu ambaye umetoka kumuoji. Nipo naye tokea mwaka 2009. Naamini kwamba mpaka sasa hivi najiweza, kwa maana kwamba hata yeye anaweza akaondoka akaniachia baadhi ya kazi nikaweza kuzifanya.
Hapa tunaweza kuonana pia na mmoja wa mwanafunzi mwingine wa fundi wetu wa kwanza ambaye atuweza kutueleza kwamba ana wanafunzi wake wawili ambao amewafundisha na bado yuko nao hapa. Dada, karibu.
Kwa jina naitwa Mary Faustin. Mimi ni mwanafunzi wa fundi Mzee Yusufu au kwa jina lingine anatambulika kwa jina la Ngosha, na nina muda wa miezi miwili, lakini angalau sasa ninaweza nikashona suruali na mtu akavaa akapendeza. Napenda ufundi na ndio sababu nimeamua kujifunza ufundi wa nguo za aina zote badala ya kung'ang'ana na nguo za mtindo wa aina moja.
Tunarudi tena kwa mzee Yusufu aweze kutupa ujumbe kwa wateja wake na kuwakaribisha na kuwaelekeza mahali halipo ili muweze kumfikia kwa urahisi.
Ujumbe wangu kwa wateja ni kwamba tunawaomba watukaribie. Kwa kweli tuna uwezo wa kushona nguo za aina zote, na kuna watu wengi ambao tumewashonea, wakiwepo watu maarufu, akiwepo mbunge mmoja wa Masasi Bwana Usi tumemshonea, toka mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpaka sasa hivi mbunge, na wengine tunawakaribisha. Na tupo hapa Mbagala-Kizuiani. Kipanda gari yako ukifika Kariakoo, mpaka panda gari ya rangi tatu unashuka Kizuiani, na waliokuwepo maeneo ya Kizuiani basi wafike hapa Kizuiani stendi. Sisi tupo na tuna uwezo wa kushona nguo za aina zote kama alivyosema kijana wangu hapo, na tunawakaribisha sana. Salamu zangu za kwanza, mke wangu anaitwa Mama Lukumani, yupo nyumbani huko hapa hapa Kizuiani, Shimo la Mchanga. La pili kuna wanangu, kuna mwanangu Idrisa Yusuf, kuna mwanangu Athumani, mwanangu Ramla na Lukumani. Kwa hiyo na wengine wote ndugu zangu wanaonifahamu kwa ujumla, ndugu na jamaa na marafiki, nawapa salamu.
Mtazamaji wetu, hapa tuko katika kampani nyingine. Jitambulisha majina yake yote na ataelezea hii kampani yake inaitwaje na hapa anajishughulisha na nini. Atatuonyesha baadhi ya bidhaa zake au nguo zake ambazo anazishona na kututajia kila aina ya nguo ambayo anaweza kushona na kutuonyesha.
Mimi kwa jina naitwa Ali Omar Kombo, maarufu naitwa Fundi Ali wa Mbagala-Kizuiani. Mimi nashona nguo za kike na za kiume, lakini hasa nimejikita zaidi katika nguo za Kinigeria, ndio ninazoshona, za wakubwa na za wadogo.
Fundi, kazi yako hii ulianza mwaka gani au una kipindi gani tangia umeanza hii kazi yako au fani yako?
Kwa kweli kumbukumbu hasa rasmi sina, lakini mimi nimefika hapa Dar es Salaam kutoka kwetu visiwani, nimefika mwaka 89. Kwa hivyo nimekaa kama miaka miwili mitatu hivi nikajifundisha kushona na kudarizi. Kwanza nilifikia Manzese wilaya ya Kinondoni, kwa sasa hivi ndio niko huku Mbagala wilaya ya Temeke. Kwa ni muda mrefu, mwaka 89 ndio nimetoka kwetu. Nilipofika pale nikafanya biashara kwa muda mfupi, lakini zaidi hasa nimejikita katika kujifundisha kushona na sasa hivi naendelea kushona na kudarizi.
Ujuzi huu wa kushona nguo za Kinigeria uliutolea wapi? Maana asilimia kubwa ya mafundi wa hapa Tanzania wanashona tu nguo za kawaida za mitindo aina mbalimbali. Sijawahi kuona lakini sana sana kuhusu mambo ya kushona nguo za Kinigeria. Wewe uliupatia wapi?
Mimi nilipotoka kwetu visiwani nikafika Dar es Salaam, kuna shemegi yangu mmoja alikuwa ni fundi wa kushona na yeye ndiye aliyenifundisha mimi kushona. Kwa sasa wakati tunashona wakawa watu wanatuletea nguo za mishono kama hizi, na mimi ndo nikaiga hapo hapo. Yaani mimi ufundi wangu sijaenda kiwandani kujifunza. Nimejifunzia hapo hapo kwa fundi ambaye alikuwa na shemegi yangu, na ndo alinifundisha. Sasa ile watu wanavyotuletea ile mishono na mimi ndo nilikuwa na design hapo hapo, na tukaona hii katika mishono ya Kinigeria na mimi nikawa nimedesign kama ilivyo. Na kwa bahati nzuri kuna bwana mmoja kutoka Nigeria alikuja, alikuwa na kesi yake huku Dar es Salaam, na yeye akapendezwa na huyu mishono, nikamshonea kama nguo 10 hivi, akaondoka nazo kwao Nigeria.
Inatumia gharama zake zikoje katika mitindo hii ya Kinigeria ambapo mtu akitaka kuja kushona ina kosti gharama shilingi ngapi?
Hivi na mimi kutokana na hali ya kiuchumi wa nchi yetu ilivyo, huwa nataja vitu viwili. Nguo moja kama hii kila kitu kwangu ya mtoto ni shilingi 30,000. Lakini kama mtu akileta kitambaa chake mwenyewe namshonea kwa shilingi 15,000, na ndio wengine huwa wanaleta vitenge kama hivi kupunguza ile gharama. Kwa hiyo huwa nawashonea Mtu akileta kitambaa chake cha aina yoyote na mshono kwa shilingi 15,000 kwa watoto. Kwa wakubwa huwa nakufanya shilingi 80,000, na kama mtu ataleta kitambaa chake mwenyewe na mshono kwa shilingi 35,000.
Soko lako la hizi nguo za Kinigeria liko hapa hapa Dar es Salaam hapa Kizuiani au bado limeendelea mpaka sehemu zingine?
Kwa kweli nguo zangu mimi nashona katika Tanzania nzima, kwa sababu watu wa mikoani, hasa mikoa ya Lindi na Mtwara huku, wengine huku Morogoro, huku Tanga, huwa wanakuja wanashona hapa halafu wanaondoka nazo, na wengine hawa wa huku Kilwa mara nyingi huwa wananitumia tu hapa na mimi nawapakilia kwenye gari kutokana na ule uzoefu wetu ambao tushakubaliana. Kwa hiyo wateja wangu wengi ni wa Tanzania hii hii, lakini ni mikoa tofauti tofauti. Mimi hapa kwa kweli huwa nashonesha tu, sishoni kwa kuuza, zote ni oda za watu. Wengine wanaleta vitambaa vyao na washonea, wengine wanataka kila kitu hapa hapa. Kwa hiyo mimi nawashonea ambazo tayari nimeshapata oda. Mimi huwa sishoni na kuuza kutokana na hali yangu ya kiuchumi.
Fundi, hapa tunaona mashine nyingi, ni uko mwenyewe au uko na wasaidizi?
Hapa mimi nina wanafunzi wawili, na hizi mashine hizi mbili tatu unazoziona zinashona kawaida. Ile ya kudarizia ndio ile pale. Ile kazi yake ni kudarizi tu, ndio ambayo natumia kwenye kudarizi, lakini hizi nyingine ni za kushonea nguo za kawaida.
Unatoa ushauri gani kwa mafundi wengine kuweza kujifunza kushona mitindo ya Kinigeria kwamba inalipa au hailipi?
Mimi kwa mafundi, kwa kweli mafundi wengi kila mmoja ana uelewa wake. Ushauri wangu mimi ninatoa kwa wazazi na watoto ambao wamemaliza shule au hawakufaulu, ufundi ni kitu kizuri sana na kwamba hakina makosa. Unaweza kuwa tajiri lakini baadaye ukafilisika, lakini ukiwa fundi, ufundi utakusaidia sana. Mimi nilipotoka kwetu kwanza nilikuwa nauza duka la vyakula, lakini baadaye nikauza vitambaa kutoka Zanzibar, lakini nimeishia kushona kwa sababu ufundi haufilisiki. Kwa hiyo mimi nawashauri wazazi na walezi kama wana vijana wao wawapeleke ufundi, wasiwaache tu mitaani. Salamu zangu za kwanza napenda kumtumia mke wangu mpendwa anaitwa Mgeni Muhammad Haji, yuko Mbagala Charambe, pamoja na mdogo wangu Isibati yuko Mbagala Charambe, pamoja na mama yangu muhimu yuko kule Msasani. Ujumbe kwa wateja wangu ni kwamba biashara zangu na kazi zangu mimi ni mzuri, kwa hiyo nawahimiza waje tuwashonee nguo, wala wasiwe na wasiwasi, na ahadi zetu ni za ukweli.